Mwigulu, kazi inaendelea. Mheshimiwa Rais ametoa maelekezo mbalimbali, specifically kwenye wizara yako kinachozungumzwa zaidi ni kuvutia upya biashara na TRA kutokutumia mabavu kwenye kudai kodi. Hili umejipangaje kulisimamia?
Ya tumepokea kwanza maelekezo na ni maelekezo yanayoendana na uhalisia na utaona kwamba tangia kauli hiyo imetolewa, mwitikio kwa wafanyabiashara umekuwa mkubwa sana, na duniani kote swala la kujenga nchi ni letu sote. Kwa hiyo hata wale wanaotakiwa kulipa kodi wanatambua kwamba swala la kujenga nchi ni letu sote. Kwa hiyo hatuna haja ya kugombana, tunapaswa kuwajibika. Kwa maana hiyo tutakaa na timu ya wataalamu wanaohusika ili waweze kutekeleza maelekezo hayo, wafanye makusanyo kwa weledi, wafanye makusanyo kwa kufuata sheria, na naamini hili ni jambo ambalo linawezekana na ni jambo ambalo litatoa fursa ya kukuza uchumi ili kuweza kutoa fursa ya makusanyo kuwa chanzo endelevu cha mapato ya serikali.
Tusaidie kitu kimoja Mheshimiwa Waziri, matumizi ya task force kwenye kukusanya kodi ambayo ndio yalikuwa yanalalamikiwa zaidi, lakini pia inaonekana sheria inaruhusu kutumika kwa hiyo task force. Task force itaacha kutumika au itaendelea kutumika kukusanya kodi kwa kadri ambavyo mtakuwa mkitazama jambo hili?
Ya kwanza tulichosema tuanze upya. Kwa hiyo tumeelekeza mambo yote ambayo yalikuwa yanatumika yasimame ili tukae tutafakari tunaenda kuanza upya namna gani kwa utaratibu unaoendana na maelekezo yaliyotolewa. Kilicholeta madhara si task force peke yake, ni task force pamoja na ukusanyaji yote. Kwa mfano ukienda kule mawilayani, maeneo mengine hata task force ilikuwa bado haijafika, lakini ukusanyaji uliokuwa unafanyika ni wa aina hii ya task force. Kwa maana hiyo maelekezo ya Mheshimiwa Rais yaliyotolewa ni mapana ya kwamba tunatakiwa tukaache utaratibu huu unaokiuka sheria ama utaratibu huu unaoua hizi shughuli za uzalishaji, iwe kwa task force ama kwa mtu mmoja mmoja, ili kuweza kuhakikisha kwamba tunalinda vyanzo hivi vya mapato ambavyo vinatokana na walipa kodi hao ambao ni Watanzania.
Mwisho kabisa Mheshimiwa Waziri, ulitoa wito wafanyabiashara ambao wameficha fedha majumbani kwa hofu kwamba zikiwa benki zinaweza akaunti zao zikawa seized. Wito huu kuna namna yoyote umeanza kuitikiwa na wafanyabiashara kurejesha fedha zao benki?
Ya ni jambo la wakati. Kwa maana hiyo rai yangu ni wawe na imani na nchi yao, wawe na imani na serikali yao, wawe na imani na rais wetu, na si tu kurudisha fedha kwenye mabenki. Kuna hatua zingine nyingi tu ambazo zilikuwa zinasababisha iwe hivyo. Unaweza ukakuta kuna wengine hata ana shughuli yake halali, lakini anaogopa kupata kipato hata kilicho halali. Kwa hivi vyote ndo vitu ambavyo tunasemea hebu wawe na imani, alafu wawe na confidence ili tuweze kufanya shughuli za uzalishaji, kwa sababu ndo zinazotengeneza fedha zaidi na ndo zinazotengeneza ajira kwa watu wetu wa Kitanzania.
Shukrani sana Mheshimiwa Waziri, kazi iendelee.
Asante sana, kazi iendelee.
Itumikie nchi yako Tanzania na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Tanzania, kazi inaendelea.